Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kuwapeni pole baba paroko, mapadri, watawa, kwa namna pekee wanakwaya wa St. Joseph na hasa kwaya kuu ya Mtakatifu Yosefu ambayo alikuwa na hudumu Lucy, na kwa kwata kwa ujumla. Alikuwa anasema hapa mzee Kaimba, na mimi nashuhudia kati ya kwa kwata ilikuwa wanaitaga kwa kata ndogo, iko na mwana Lucy daima yupo naye katika hiyo. Kuwapeni pole kwa msiba wa dada yetu. Mimi nilikuwa namuitaga mama yangu, mama yangu Lucy. Ilikuwa ni Jumatano iliyopita nikiwa nimetoka katika matibabu kule Muhimbili, nilikutana na dada Sofia na mwanakwaya mmoja, yuko wapi yule tena sikumbuke vizuri, lakini mwanakwaya mmoja kanisa kuu, wako mbio wanaelekea kwenye wodi ya Mwaisela, na mimi nilikuwa naelekea kutafuta usafiri nirudi, sikuenda na gari, siku nilikuwa nimekuja na Uber. Nikauliza vipi tena, mbona mko mbio mbio, kuna nini? Majira saa 6 saa 7 muda kuna wagonjwa. Akaniambia Lucy anaumwa, alikuwa Ocean Road, sasa amehamishiwa Muhimbili. Twende ukamuone. Nikamwambia sasa mimi niko na haraka haraka, japo katika tulipata msiba wa mama yetu, mama padre mwenzetu Father Mvunge ambaye tusafiri kesho yake. Anasema nitakuja kumuona, nitakuja kumuona, hamna shida, tumalize kwanza msiba uishe. Kwa hiyo kwa ufupi, sikuwa najua habari ya ugonjwa wake, na sikujua kwamba ameumwa mpaka analazwa hospitali. Na katikati hapo mmoja wapo wanakwaya akanipigia simu, nikamwambia sasa Lucy kama amepoteza na kauli kabisa. Nikasema mbona ishakuwa hatari hivyo. Jumapili nikaona kuna moja ya ukurasa wa mwanakwaya wa kwenye Instagram ameandika pumzika kwa amani dada Lucy. Kasema yani sasa hata sijamuona kabisa afa amefariki. Ilinigusa kidogo, na kwa kweli nikajiuliza kwa nini sijajua habari ya ugonjwa wake. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja karibu nimekuwa si mjaji sana huku mjini. Na wengine watu wengi wanafahamu ni kuna sababu gani. Muda mwingi nilikuwa nakaa nyumbani. Kwa hata nilipokuwa nakuja hapa mara chache labda kumuona askofu au nini, sikai sana, naondoka. Kwa hiyo sikushangaa sana kwa nini sikujua kama Lucy anaumwa, lakini kutokana na namna ambavyo nilimfahamu Lucy, na hilo nataka nielezee nilimjuaje au naweza kumuelezea vipi Lucy. Hata baba paroko anaweza kaniunga mkono katika hilo. Lucy alikuwa mfanyakazi wa hapa. Hata nilipofika hapa, nilipoambiwa nikae katika parokia hii kanisa kuu mwaka 2019, baba paroko wangu wakati huo Baba Matumaini alinipa jukumu la kushughulika na wafanyakazi, kama kuwasimamia wafanyakazi, kama msaidizi wake. Kwa mara nyingi lazima nihakikishe mfanyakazi amekuja, amefanya kazi zake na kadhalika. Lucy ulikuwa huwezi kumuona amekaa kaa sehemu anapiga piga story. Yaani sio mtu wa kuonekana onekana, lakini kazi zinafanyika. Yaani Lucy alikuwa unaweza kushangaa Lucy yuko wapi? Utakuta nyuma kule ya kanisa la kuabudia, anaendelea na kazi zake taratibu tu. Lucy yuko wapi? Utakuta yuko sehemu fulani kwenye kona hapa wakati kuna ujenzi, anaendelea na kazi zake za taratibu tu. Alikuwa ni mtu ambaye wakati wa kazi anafanya kazi. Alikuwa anajua wajibu wake ni nini. Na kama paroko alivyosema, alikuwa haonekani, pengine hata anadharaulika, lakini kazi yake ilikuwa Onekana. Amegusia hata Restituta hapa kwamba wakati mwingine mnafanya mazoezi mkitupa matakataka anajua kwamba kesho yake itambana yeye. Ndio maana akasema okota, kwa sababu anajua kesho itampata yeye mwenyewe. Kwa hiyo namna yake hiyo ya kutokuonekana ndio ilinipa faraja kwamba ndio maana nilikuwa simuoni, kwa sababu nilikuwa nikifika hapa sky inaondoka, simuoni, kana na assume kwamba yupo. Kumbe Lucy anaumwa kiasi ambacho kwamba alikuwa anaelekea kwenye mauti. Mengi yameelezwa, mengi tumesikia. Sisi kama wanadamu tunabaki sehemu na kusema kwamba kazi yake Mungu haina makosa, tumuombee pumziko la milele, tupokee msiba huu katika matumaini. Kwenu wana St. Joseph na hasa wafanyakazi na wanakwaya, Baba Paroko amesema kitu kimoja kizuri na ambacho mimi nakionja sana na nakiona, naweza nikakishuhudia kwa hapa St. Joseph. Jumuiya ya Waamini wa St. Joseph, pamoja na kwamba kuna jumuiya zina watu wanaoishi hapa, lakini jumuiya ya waamini ambao wanatoka sehemu mbalimbali ndani ya jimbo letu. Na hii inaleta picha nzuri kwamba ni kanisa kuu, kwamba linachukua watu wote, sasa ndio linapaswa kuwa ndio kanisa la askofu lenyewe hili. Lakini sikushangaa baba paroko aliposema kwamba alipokuwa anaumwa mlijikusanya mkaanza kuchangisha 400,000 na kwa wiki na kwa muda wote tangu mwezi wa 8. Sawa, sikushangaa, lakini vile vile kwangu ilikuwa kama muujiza na kitu cha kujifunza cha majitoleo hayo makubwa sana mliyoyafanya. Lakini hii inathibitisha lile ambalo paroko aliniambia jana usiku, wakati ananiambia kuhusu ibada, kwamba Lucy ndugu zake, na amesema kwenye mahubiri, baba yake, mama yake na kadhalika, ni wana St. Joseph, ni nini wanakwaya. Yaani ninyi pamoja na kwamba mnaishi sehemu mbalimbali, mna kaliba tofauti, kuna watu wengine wana nafasi kubwa katika jamii, kuna wengine wa kawaida kabisa, kuna wengine wa katikati, wengine wa hoihai na kadhalika na nini, lakini mnajiona kuwa kitu kimoja. Na hili limethibitishwa na namna ambavyo tumeubeba ugonjwa wa dada yetu Lucy na mpaka baada ya kifo chake. Ninawaomba mdumu katika hilo, na Mungu awatie nguvu, msitetereke katika hilo. Muwe mfano kwa wengine, muwe mfano hata kwa kwaya nyingine. Parokia mengi wanakwaya wanasambaratika, hawana umoja, hawaelewani, wanagombana hata vingine kwaya kwa kwaya. Lakini hapa St. Joseph najua kuna kwaya mbili kubwa, familia takatifu na kwaya kuu Mtakatifu Yosefu. Jambo la pamoja, wanakuwa pamoja, wanaenda pamoja. Muwe mfano kweli. Kaimba uje kupata mfano kwa hapa kanisa kuu la St. Joseph ni kielelezo kweli kweli katika hilo, na limethibitishwa na tukio zima hili la ugonjwa hata na hili la maombolezo ya dada yetu Lucy. Nimefurahi kama nilivyosema kumwekea hiyo jezi ya mabingwa wa kihistoria wa hapa nchini kwetu, timu ambayo kila ikishinda mitandao ya kijamii na kila mtu anaizungumzia. Juzi juzi hapa tumefunga mtu goli 6-1, hakuna aliyezungumza. Jana tumeshinda timu nyingine goli 2-1, yaani mitandao mpaka sasa hivi mpaka timu B, timu C. Hey. Tumwachie Mungu. Safari yangu ni nini katika jezi hii? Sio jezi tu. Jezi hii yenyewe hii hapa hii, aina hii ya jezi. Yanga mwaka umetoa jezi hizi tatu. Kuna ya kijani, kuna hii hapa na ile nyeusi. Jezi hii ina ujumbe hii. Si ndio? Jumbe jezi ina nini? Ina ujumbe. Na tumemwekea dada yetu Lucy ambaye kweli ninathibitisha alikuwa ni Yanga, hata baba Matumaini anafahamu.
Alikuwa Yanga lialia kweli kweli yani. Hata sisi tunajitahidi tu kwenda katika ushabiki huo, lakini sio kama Lucy. Huu ni utabiri huu wa tarehe 8, kuna kitu fulani hapo. Hata wao wenyewe wanafahamu, hao wahusika wanafahamu hiyo jezi na ujumbe gani, si ndio? Niseme jamani, iko wazi, inaonekana kabisa. Angalieni tu huku, kuna alama gani huku kumewekwa huku. Hivi tunapokuwa katika huzuni namna hii ya mwenzetu huyu ambaye aliipenda Yanga namna hiyo, tuamini kabisa kwamba tunapomwekea alama hii Mwenyezi Mungu abariki, ili kwamba tutapopenda kumlaza hiyo tarehe 8 afurahi kwamba kile kilichowekwa juu yake kimetekelezeka, kimetimia. Alafu wale wenye kamdomo waendelee kupata adabu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni.